Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Wanakwambia mambo yamekuwa si mambo baada ya klabu ya soka ya Yanga kukichafua katika masuala ya usajili, ambapo tumeshuhudia Yanga mpaka sasa washakamata sahihi ya mchezaji Juma Shabani. Kwa upande wa pili, mahasimu wao Simba Sports Club na wao tayari washajiwekea mazingira mazuri ya kumsajili mshambuliaji machachari kutokea katika ligi kuu ya Zambia. Huyu si mwingine ni Moses Phiri. Moses Phiri ni mmoja wa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha katika ligi kuu ya Zambia akiwa anaitumikia klabu ya Zanaco. Mchezaji Moses Phiri kwa sasa ndiye kinara wa magoli katika ligi hiyo akiwa ana mabao 13 katika ligi kuu ya kule nchini Zambia. Ameweza kuonekana ni mchezaji mashuhuri na kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kuvutiwa na uwezo wake, na ukimwangalia mchezaji huyu inavyosemekana kwamba tayari dili lake lishakamilika kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ukimwangalia Moses Phiri tayari ndani ya ukurasa wake wa Instagram ameshaanza kupiga picha akiwa amevaa jezi ya Simba Sports Club mnyama, na kudhihirisha kwamba yeye na Simba basi makubaliano yanakwenda poa, kwa sababu Simba wameweza kutuma wawakilishi na mawakala kwa ajili ya kwenda kuongea na mchezaji huyu Moses Phiri ambaye kwa upande wake anaamini Simba ni moja ya klabu kubwa barani Afrika na ataitumikia klabu hiyo kwa moyo wote, kwa sababu ni klabu ambayo inafanya vizuri katika nyanja za Afrika. Lakini kwa upande mwingine ifahamike rekodi za Moses Phiri ni za kutisha sana, kwa sababu alishawahi kucheza ligi kuu nchini Ureno, aliweza kuitumikia klabu ya Academico Viseu mwaka 2015 na alidumu kwa miaka miwili, lakini baada ya hapo akachezea klabu ya SC Covilhã ya kule kule nchini Ureno mwaka 2017 na 2018 akajiunga na Buildcon ya Zambia, na kwa hiyo Buildcon ya Zambia ameweza kucheza misimu miwili, na baada ya hapo akajiunga na Zanaco ambayo kwa sasa ndiyo klabu yake na mkataba wake unaelekea ukingoni, ndiyo maana anaamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba yenye maskani nchini Tanzania. Na kwa upande mwingine wachezaji wa Kizambia wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Tunamshuhudia mchezaji kama Clatous Chota Chama, mchezaji kama Larry Bwalya ni wa Zambia ambao wameweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania na wameweza kufanya vizuri. Ongezeko la mshambuliaji huyu litaimarisha safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo kwa sasa inaongozwa na John Bocco, Chris Kope Mutshimba Mugalu na Meddie Kagere. Mastrika wote hao kocha Didier Gomes Da Rosa ana mpango wa kuwatumia katika msimu ujao, ndio maana anaamua kuleta nguvu nyingine kwa ajili ya kusaidiana na mastrika. Ukiachana na issue hiyo, basi mchezaji mwingine anayehusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba huyu si mwingine ni Jean Makusu Mundele, naye ni mshambuliaji ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine Simba na wameweza kufanya mazungumzo na Mkongo huyu ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Orlando Pirates na mkataba wake kwa sasa umeelekea ukingoni, na inavyosemekana kwamba mchezaji Jean Makusu na Simba tayari dili hilo limeshaanza kuongeleka, na kwa upande mwingine mambo yanakwenda sawa sawia. Simba wanataka mlete Jean Makusu kwa sababu inavyosemekana kwamba huenda striker Meddie Kagere, kwa sababu ni miongoni mwa mastrika ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, basi inavyosemekana kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba mpaka sasa hawajampa mkataba. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia Kagere akiondoka mwishoni mwa msimu huu na Jean Makusu Mundele kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini story iliyopo ni kuhusiana na Moses Phiri kutua ndani ya Simba na Jean Makusu Mundele. Mastrika wawili wote wanafanya vizuri, lakini kwa upande wa kocha Didier Gomes Da Rosa chaguo lake sana sana ni Moses Phiri. Hebu dondosha maoni yako kati ya Moses Phiri na Jean Makusu Mundele, ni nani anayestahili kuvaa uzi wa Simba msimu ujao? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.